Nialika kwa sababu ni waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, na Kiswahili kwenye elimu huwezi kukikwepa, lakini mimi vile vile mdau mzuri sana wa Kiswahili. Nadhani makala yangu ya mwisho niliandika kwenye gazeti la Raia Mwema, nadhani sometimes back, ilikuwa inaitwa Usawia, pendekezo la istilahi mpya ya kufafanua dhana ya usawa kwenye Kiswahili. Kwanza napongeza sana wizara yako ndugu yangu Yakub, na hasa waziri wetu Mchengerwa. Kuna aina fulani ya uchangamfu tunaiona katika wizara hii, sio jamani eh? Tunaona mambo mengi, kuna drive kubwa sana inafanyika ambayo inatusaidia sana kuona utamaduni wetu, si kwenye michezo tu. Nimeona juzi mlikuwa kwenye kutoa tuzo Marekani kule, lakini na vile vile kuandaa wiki hii kwa ufundi mkubwa na kuhakikisha kwamba wote tunashiriki kuhakikisha kwamba tunakuza lugha yetu hii. Hongereni sana. Nafurahi vile vile kwamba mmealika wageni kutoka sehemu mbalimbali. Nimeona mgeni sijui ni mmoja kutoka Ghana, I think vyuo vikuu vya nje Ghana, can only say Akwaba, and then from German atakuwa ni yupi? Asante sana Duncan kwa kufika hapa na wageni wote kutoka mataifa mbalimbali ambao mmekuja hapa. Sasa sitazungumza mengi. La kwanza, wote mnajua tunapitia sera na mitaala ya elimu ya nchi yetu, na tuna kazi kubwa sana tunaifanya. Nyingine imekuwa ikifanyika haijatangazwa sana, sasa tutatangaza sana. Na katika sera, swala moja kubwa linalozungumzwa ni lugha ya kufundishia, na machampioni wako hapa leo. Yuko Profesa Koro, Profesa Aldin Mutembei, machampion kwamba twende Kiswahili katika kufundisha. Ni mjadala mkubwa unaendelea, na bungeni ulikuwa ni mjadala mkubwa sana, utaendelea. Najua sisi tutaendelea kwa sababu kazi kubwa sasa hivi vile vile ni kusikiliza. Mwisho wa mwaka huu tunadhani tutakuwa na rasimu sasa ya mapitio ya sera, halafu mwakani kutakuwa na mchakato wa kufanya maamuzi. Haijalishi uamuzi utakuwa nini, Kiswahili lazima kitabaki katika moyo wa elimu Tanzania. Haijalishi kama maamuzi yatakuwa lugha ya kufundishia iwe ni Kiswahili ngazi zote, iwe ni Kiingereza ngazi zote, iwe ni Kiswahili mpaka darasa sijui la ngapi, alafu Kiingereza darasa la ngapi, Kiswahili lazima kitabaki katika moyo wa elimu Tanzania. Kwa hiyo mjadala utaendelea, lakini jukumu la elimu kuhakikisha kwamba tunahakikisha tunakuza Kiswahili chetu inabaki pale pale. Nchi nyingine zinafanya hivyo ambazo wala Kiswahili sio lugha ya taifa lao. Kiswahili kinafundishwa katika nchi mbalimbali duniani sasa hivi. Kinafundishwa Ujerumani kwa mfano, kinafundishwa China, kinafundishwa Japani, kinafundishwa Urusi, kinafundishwa Marekani, kitafundishwa Afrika ya Kusini. Kwa hiyo sisi lazima tuwe zaidi katika mstari wa mbele katika kukuza Kiswahili kupitia mfumo wa elimu, na ningependa tu kutoa ahadi kwamba serikali itaendelea na jitihada hizo na itaziongeza jitihada hizo kuhakikisha kwamba kweli Kiswahili kinakuwa katika moyo wa elimu ya nchi yetu. Na ninaposema hivyo, lazima vile vile tukumbuke kwamba kuongea Kiswahili fasaha ni jukumu letu, na elimu ni sehemu mojawapo muhimu sana ya kukuza Kiswahili fasaha. Sasa zipo lahaja mbalimbali, nyingine zinaibuka sasa hivi na kuna namna mbalimbali ya matamshi lakini kuna Kiswahili fasaha ambacho kinakubalika rasmi na ambacho najua wanao jukumu la kukuza hicho ni pamoja na BAKITA na BAKIZA. Kwa hiyo sisi katika elimu tutajitahidi sana kukuza Kiswahili fasaha, na tukumbuke kwamba hata tunaposema ubora wa elimu yetu, watu wanaposaili ubora wa elimu yetu, wengi wanasaili kwamba wanafunzi wetu wanamaliza hawajui kuongea Kiingereza, lakini tunasahau vile vile Kiswahili nacho kinakuwa na utata wa kuongea. Tena hali inazidi kuwa hivyo ninavyoona. Tunavyoona watu wakiandika, hata magazeti tunasoma siku hizi, hata mahali gani kuweka herufi kubwa, kuweka herufi ndogo, mahali gani pa kuweka nukta changamoto inaongezeka. Kwa hiyo hata uwezaji wa kukuza Kiswahili ambacho kitakuwa fasaha ambacho kitafahamika na cha kujivunia, tuna kazi kubwa. Kwa hiyo sisi tutaendelea kufanya kazi na BAKITA na BAKIZA kuhakikisha kwamba kweli tunakuwa na Kiswahili fasaha, na hicho kupitia mfumo wetu wa elimu kinawafikia wahitimu wetu ili wakitoka mashuleni waweze kukizungumza vizuri. Sasa kuna maeneo ambayo pengine yanaendelea sana, sielewi na wataalamu watatuambia kama tutakubali Kiswahili kuwe na neno moja linatafsiriwa mara mbili. Lugha nyingine zipo, ukienda Kiingereza cha Marekani, Kiingereza cha Uingereza kuna tofauti, na hata kwenye kamusi wanazo nyingine wanakuambia kabisa kwamba kwa Marekani hiki unakiita hivi na Uingereza unakiita hivi. Sisi kuna utata mkubwa sana watu kutumia R na L. Kwa hiyo mara nyingi sana unasikia sasa hivi watu wanarudia sana kuongea mahali ambapo unatakiwa utumie L wanatumia R na wanaendelea hivyo hivyo tu. Nadhani kwenye elimu yetu tunaweza tukapunguza utata huo. Kama Kiswahili fasaha ni mahali pa kutumia R, lazima tujitahidi tutumie R, na mahali pa kutumia L tutumie L. Kwa kuna mambo kama hayo ambayo lazima tuyafanye. Na vile vile kuna kazi ya kukuza lugha yetu iweze kukidhi mahitaji. Kwa mfano mimi ni mchumi na vile vile napenda sana falsafa ya uchumi, maeneo hasa ya kuangalia haki katika kugawa rasilimali. Humo zipo istilahi mbalimbali tunazotumia kwenye Kiingereza ambazo ni vigumu sana kuzipata Kiswahili chake. Kwa mfano, sote tunajua tunazungumza equality kwenye Kiingereza tunasema ni usawa kwenye Kiswahili. Kwa mtu ukizungumzia equality, mtu anasema usawa. Ukisema equity, Kiswahili chake watu watasema ni usawa. Lakini equality ni tofauti na equity. Na kama tunaendelea kukuza Kiswahili lazima kuwe haya mabaraza yetu kwanza sio yakae tu yenyewe yafanye wao wahunzi wa maneno, lakini vile vile kuelewa muktadha wa maneno haya. Na makala niliyosema ya kusema tutumie neno usawia, actually nilikuwa napendekeza equity iwe ni usawia, kwa sababu equity inaonyesha kwamba unampa mtu kitu kulingana na mahitaji yake au kulingana na uwezo wake. Kwa mfano, huwezi kusema kila mtu alipe kodi sawa, hiyo ni equality. Ukisema walipe kodi sawia na kiwango cha mapato yao, hiyo Kiingereza ndio tunaita equity. Kwa hiyo ukija ukiangalia kwenye Kiswahili hakuna neno la equity. Mimi nilipendekeza tuite usawia kwa maana hiyo. Lipa sawia na uwezo wako wa kulipa. Au tunavyoenda kwenye Olympics, kina mama, kina dada wanakimbia wenyewe na wanaume wanakimbia wenyewe, kwa sababu tunaangalia equity. Tunaangalia biological differences kwamba hatuwezi wote tukaenda kukimbia tukasema kuna equality tu tuanze kukimbia pamoja. Na si hivyo tu. Yapo maneno mengine ya Kiswahili ya Kiingereza ambayo Kiswahili chake bado. Kwa mfano, ukisema Kiingereza, ukisema right, Kiswahili chake ni haki, si ndio? Ni haki, eh? Ukisema right, Kiswahili chake ni haki. Ukisema justice, Kiswahili chake ni haki. Ukisema fairness, Kiswahili chake ni haki. Kwa hiyo ukisema right, Kiswahili ni haki, fairness ni haki, justice ni haki. Lakini haya maneno kwenye falsafa ya uchumi, at least naijua falsafa ya mgao wa rasilimali kwa haki, haya maneno yana maana tofauti, hayalingani moja kwa moja. Kwa hiyo iko kazi ya kutafsiri vizuri, kuwa na istilahi za Kiswahili ambazo zitakidhi mahitaji. Kwa mfano sasa hivi ukisema sasa hivi unafundisha welfare economics, unafundisha Kiswahili. Hayo ndio changamoto ambazo tutakutana nazo, kwamba right haki, fairness haki, justice haki. Lakini sisi tunapofundisha kwenye Kiingereza haya maneno yana maana tofauti, hayamaanishi kitu kile kile. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kufanya vile. Wasiwasi wangu mimi binafsi kama mdau wa Kiswahili ni tunaita kutohoa tu maneno bila kuangalia muktadha vizuri. Natumaini mimi binafsi ningetamani tusikifanye Kiswahili kiwe kigumu sana, kwa sababu wakati mwingine watu wakiongea Kiswahili kigumu wanaona kama ndio unakuwa unafahamu zaidi. So wakati huo sisi tukisoma zamani, ukiwa kwenye mdahalo wa Kiingereza, basi usiku unakaa na dictionary kutafuta maneno magumu ili kesho yake uweze kuwazingua watu wanaokusikiliza. Sasa nadhani Kiswahili wakati mwingine unapata hisia kama kuna namna ya kujaribu kutafuta maneno magumu zaidi ili kuzingua wakati wa kuongea uonekane unafahamu mambo zaidi. Naamini kwamba BAKITA BAKIZA watatusaidia Kuhakikisha kwamba tuna istilahi ambazo si ngumu, ni zile ambazo tayari zipo ziendelee. Hata maneno ambayo tushatoa kutoka lugha nyingine za nje, sijui kama kuna sababu ya kubadilisha, lakini kuna maeneo mengine ambayo kwa kweli tunahitaji kusonga mbele. Mimi naamini wenzetu wa vyuo vikuu watashirikiana na BAKITA na BAKIZA, na ni jukumu letu kufanya hivyo, kuendelea kuangalia uwanda huu wa Kiswahili ni kiasi gani tunaweza tukaupanua ili kuweza kukidhi mahitaji yetu. Jambo jingine ambalo ningependa kulisema ni kwamba kama tulivyosema mwanzoni, Kiswahili ni sehemu muhimu sana ya utamaduni wetu sana. Yaani kitu cha kwanza kwenye utamaduni nachokiona sio mavazi, ni lugha ya kuongelea. Na watu wanapoanza kuongea lugha moja, kwa kweli wanaungana kiutamaduni. Kwa hiyo ni kitu kimoja muhimu sana kwetu. Sasa tunahitaji tuone kazi nyingi zaidi ziko kwenye Kiswahili. Siku hizi tunaangalia television, tunaita runinga siku hizi. Sijui kama ndio tumecomplicate hapo ndio sahihi, lakini tunaangalia television, tunaangalia runinga, tunaona tamthilia nyingi za nchi nyingine zenye tamaduni nyingine, lakini sasa tunatumia maneno ya Kiswahili. Kwa hiyo kwa kweli wengi watu wanafurahi wanaangalia, lakini utamaduni huo ni sehemu ya kujieleza kama watu. Kwa sisi kama hatuna tamthilia za kutosha na watu wakafurahia kuziangalia, kwa kweli tutakuwa tunaangalia tu Hollywood, tunaangalia Bollywood, tunaangalia za Uturuki, tunaangalia za Kichina, na matokeo yake sisi tutakuwa hatukuzi sisi vitu vyetu ambavyo tulikuwa navyo na bado tuna uwezo mkubwa sana wa kuvikuza. Kwa hiyo niliwapongeza sana wizara wenzetu hapa kina Yakubu, naamini mtaendelea na jitihada hizi na sisi katika elimu tutasaidiana na nyie. Wale wenzetu ambao wanaendeleza tamthilia kwa mfano vyuo vikuu, waongeze bidii na sisi tuwape support zaidi, tuone wanatengeneza filamu, inaitwa filamu Kiswahili, filamu, wanatengeneza filamu za kwetu za kuakisi tamaduni, sio kuakisi mambo ya imani za kichawi chawi, eti mtu anaingia tu puf moshi umetoka, lakini kweli kuangalia utamaduni wetu, kujengea filamu. Juzi hapa yule kijana Shivji katengeneza filamu nzuri sana ya Vuta Nikuvute, inatokana na kitabu cha Shafi Adam Shafi. Sasa tunahitaji sisi wote, wizara yetu tushirikiane na nyie kusukuma mambo haya, tuwe na filamu zetu na tukiangalia television tuone movie zetu kwa lugha yetu, sababu inatuwezesha sisi kuona ufahari wa kuwa Tanzania. Na yako mambo chungu mzima ya kuandikia ambayo tuna vitabu vingine vishaandikwa tayari, viko tayari tu kufanywa kuwa kama filamu. Kwa hilo mimi naahidi sisi kama Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia tuko tayari kufanya kazi na nyie kwa ajili ya kukuza hilo, na hasa kupitia kwenye vyuo vyetu vikuu. Kuna wakati watu wakidhani kwamba zile idara za chuo kikuu zinazotoa elimu kama hiyo kwamba labda si idara muhimu sana. Inawezekana zikawa ni muhimu kuliko tunavyojua, kwa sababu roho ya nchi ni utamaduni wake, na sehemu kubwa ya utamaduni ni lugha. Kwa kama tusipoweza kuzijali sana idara hizo, tunaita Kiingereza fine and performing arts, tusipozikuza vizuri zile, tutakuwa tunapoteza utamaduni, tutabaki sisi watu wa kushangilia tu utamaduni wa Uturuki, utamaduni wa Kichina, wa Kihindi, wa Hollywood na kadhalika, lakini uwezo wa kubadilika na kwenda huko tunao. Sasa katika sehemu mojawapo ya kuhakikisha kwamba tunakuza utamaduni wetu kupitia Kiswahili ni uandishi wa mashairi, uandishi wa tamthilia, uandishi wa riwaya, uandishi wa hadithi fupi fupi. Juzi hapa nilikuwa na bahati ya kwenda kuzindua baadhi ya vitabu walifanya pale Ilala. Kuna umoja wa waandishi wa riwaya wenye dira wanajiita Waridi. Wao kwa wao wenyewe walivyojipanga na kusaidiwa na mfadhili mmoja Elite Bookstore. Kila mwaka wanakutana, wanajadiliana, wanapeana zawadi kwa kuandika riwaya. Kwa hiyo tumewaambia kwamba sisi na sisi tutaongeza nguvu, na naamini Yakubu kupitia kwenu twende tukawashike mkono, waendelee kufanya wao kama watu wadau binafsi, lakini serikali iwape nguvu kwa sababu yale ni mambo muhimu sana. Wao wanafanya kazi ya kukuza uandishi wa riwaya.
Na tulizindua vitabu kadhaa pale. Nilikuta watu wanaandika novel, wanaandika riwaya, zipo nyingine nimeziona ziko hapa nje, na walikuja kina Shafi Adam Shafi walikuwepo pale, waandishi kina Mlokozi, Profesa Mlokozi alikuwepo, Mkufi alikuwepo. Sasa lile tukio niliona kwamba ni kubwa, lakini halikutangazwa sana, pengine kwa sababu sisi hatujakuza sana vitu kama hivyo. Kweli tunapenda michezo na mpira tunafurahia, ni kitu cha burudani kubwa, lakini tuangalie vile vile na uandishi kama ni kitu ambacho lazima tukifurahie, tukishangilie, tukiadhimishe mwaka hadi mwaka. Kwa upande wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, tumeona hilo kwa sababu tuna jukumu vile vile la kuhakikisha kwamba tuna vitabu mashuleni. Tuna taasisi yetu ya elimu ambayo inasimamia uandishi wa vitabu vinavyopata ithibati ya kusomwa mashuleni. Sasa wengi mliosoma mtakumbuka katika fasihi tulikuwa tunamsoma Shafi Adam Shafi, tunasoma Kuli, tulikuwa tunasoma kitabu nadhani Kasri ya Mwinyi Fuadi, aliandika Ali Muhammad nadhani. Si ni Shafi Adam Shafi mwenyewe huyo. Haya, lakini Rehema, Nyota ya Rehema inaitwa. Vile vitabu, na bahati nzuri wenzetu wa Zanzibar wamepiga hatua kubwa zaidi katika uandishi huo. Na tulikuwa tunamsoma Shaban Robert. Tunasoma mashairi yake, tunasoma vitabu vyake. Sasa uandishi huu hauwezi ukaishia kule tu. Tunahitaji uandishi uendelee na kukua. Ukienda kwenye Kiingereza ulikuwa unakuta tunasoma riwaya za Kiingereza ambazo zimeandikwa na wenzetu wa Nigeria na wameandika kweli kweli. Kina Chinua Achebe ambaye alikuwa ndio mhariri wa African Writers Series. Wako Ghana wameandika. Wamejaa kule, lakini kwetu unaona wako Kenya, Wakenya wameandika, kina Ngugi wa Thiong'o wameandika. Kwa hiyo sisi uandishi tungependa na sisi tuhimize uandishi ambao utatoa vitabu vitakuwa ni vya fasihi nzuri ya kuvutia kiasi kwamba vinatafsiriwa katika lugha nyingine. Na ndivyo nchi zinavyoshawishi utamaduni wake. Na kuwa na nguvu kama taifa sio kuwa na mabunduki tu, ni kuwa na uwezo wa kusambaza utamaduni wako katika nchi nyingine. Inaitwa soft power. Kwa hiyo kama tutakuwa na waandishi wazuri ambao vitabu vyao vinakuwa vizuri kweli kweli mpaka Wajapani wanatafsiri, Wachina wanatafsiri, Russia wanatafsiri, wanavisoma, tutaacha kulalamika kwamba watu hawajui Tanzania iko wapi, sijui Kilimanjaro iko wapi, kwa sababu watakaposoma watakuwa wanaelewa Tanzania ni nini. Mpaka kesho vitabu vya wale Nobel Prize winners walioandika Latin America, ukisoma unajikuta unazama katika utamaduni wa Peru kwa mfano, kwa kusoma kitabu tu cha mtu. Paulo Coelho ameandika vitabu vingi sana, ukisoma vingine unajikuta unazama kwenye tamaduni za sehemu nyingine ambazo umeziona. Kwa hiyo sisi wizara tuliamua kwamba kama sehemu yetu ya kukuza uandishi kwa ajili ya vitabu ambavyo vitakuja kutumika mashuleni, lakini kwa kuelewa kwamba vitatumika sehemu kubwa zaidi, tumeweka bajeti mwaka huu kwamba kuanzia sasa hivi tutakuwa na aina fulani ya mashindano ya uandishi, na pengine tutakaa na wizara ya wenzetu hao, halafu kila mwaka tutoe tuzo. Lakini tutafanyaje? Tutataka waandishi waandike mswada wao, alafu ushindanishwe. Kutakuwa na watu watakaosoma na kuchagua ni ipi mswada mzuri zaidi wa kuchapishwa. Ukipita ule mswada, kwa sababu tunajua biashara ya vitabu si nzuri hapa nchini, na wachapishaji wa vitabu wanapata shida sana. Unaweza ukaenda mswada mzuri, lakini wakuambia si kuchapisha tutamaliza, lakini tutauza wapi? Soko bado ni dogo sana. Kwa sisi tunachoamua ni kwamba atakayeshinda, serikali italipia 100% gharama za uchapishaji na uchapaji wa vitabu hivi. Na tukishalipia vile, wewe utakwenda kama uko na sijui Mkuki na Nyota au uko na nani kina Len, whatever publisher dupe, vile vitabu ni vyako. Sasa wewe utaamua na wasambazaji wa vitabu, halafu ukiuza hela ni za kwako. Kwa hiyo moja, tutahakikisha kwamba wachapishaji wa vitabu hawatapata shida ya kusema hiki kitabu ni kizuri sana lakini hakuna soko. Kwa sababu soko ni serikali, tutakinunua hicho kitabu, tutalipia gharama zote 100%. Kwa hiyo watarudisha gharama zote za of publishing and printing. Baada ya pale, wewe mwandishi kusema kwamba kazi ya kuandika hailipi, italipa, kwa sababu sasa wewe utakuwa unauza vile vitabu vyako, utakapouza utapata hela zako. Kwa hiyo tutakuwa tunatatua mambo mengi kwa wakati mmoja. Lakini muhimu zaidi, tunaamini tutachochea watu wenye vipaji vya kuandika kutumia muda mwingi kuandika ili tuweze kutoa Fasihi nzuri sana kwenye nchi yetu ambayo itatutangaza kama nchi. Tuone watu wanaandika vitabu afu watu wanakimbilia kuvitafsiri katika lugha mbalimbali, Kijerumani, Kiswidi, Kifini na kadhalika. Na tutafanya hivyo tu endapo tutajenga mazingira hayo. Kwa hiyo tumeunda kama wizara kamati inayoongozwa na Profesa Penina Mlama kutuandalia mapendekezo, kwa sababu fedha tumeweka kwenye budget tayari, na tunakutana kesho. Inakutana management hapa Dar es Salaam. Lakini tumewalika na wadau wengine wengi. Najua Shafi Adam Shafi atakuwepo. Kuna dada mmoja tulimkuta kwenye maonyesho kaandika naye riwaya zake mbili, atakuwepo. Profesa Mlokozi yeye anaenda Zanzibar kwa sababu ya shughuli hii ya wiki ya utamaduni, lakini Profesa Mbele kutoka Marekani atakuwepo. Tutakaa pale tujadiliane sasa tunakwendaje, kwa sababu tunahitaji kutangaza mapema kwamba kuanzia sasa hivi jamani, kama una mswada wako uandike vizuri, labda tutakubaliana ni mwezi Januari au March, tutapokea miswada hiyo, alafu kutakuwa na mtandao wa wasomaji watasoma, alafu wataleta marks, watasema jamani, katika yote yaliyoandikwa hiki ndio kizuri kuliko vyote. Tukiona kile ambacho ni kizuri kuliko vyote, basi tutampeleka kwa mchapishaji. Mchapishaji ni publisher. Kwa yule sasa analeta uhariri, mnakaa pamoja, mnamaliza, kitabu kinatoka. Sasa tunaingia kwenye printing, gharama zote zinalipwa na serikali, alafu sasa nyinyi mtasambaza kitabu hicho. Kwa kazi hiyo tunaifikiria ni muhimu sana. Sasa swala kubwa, kwa sababu andiko la kwanza ambalo nimeliona walisema tushindanishe kwenye mambo ya mashairi, hadithi fupi, tamthilia na riwaya. Sina uhakika kama fedha tulizotenga zitatosha kwa mambo yote hayo manne. Kwa huenda tukachukua kimoja tu, na ingekuwa mapenzi yangu binafsi ningeanza na riwaya. Au pengine wenzangu tukakutana kwenye management wakasema hadithi fupi, kwa sababu pengine ni rahisi zaidi mtu kuiandika katika muda mfupi, alafu tukachapisha, sijui. Lakini hayo tutaamua kwenye management ya wizara kesho, na management ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia itakutana wadau wote hao pamoja, alafu tutakaa tutaangalia na kusonga mbele. Sasa tuzo hiyo tukishaamua tutakuchapisha, labda tutakupa na tuzo. Sasa tuzo sijui tutahitaji pengine Shaban Robert, lakini ndio Shakespeare wa Afrika huyo, katika watu walioandika vizuri na kukubalika na wamebaki kabisa ni hekaya katika nani yetu ni Shaban Robert. Lakini hayo yote tutazungumza baadaye na kesho tutakavyokwenda. Hilo la kwanza ambalo ningependa niliseme litasaidia sana kukuza uandishi wa fasihi ya Kiswahili. Na sisi tuna jukumu hilo, na taasisi yetu ya elimu itakuwa kama secretariat pale, kwa sababu kitabu kikitoka kikiwa kizuri, sisi tunakipa ithibati, kinakwenda mashuleni, watu wanasoma, kwa sababu tunahitaji watu wasome vitabu vingi vya kiada na vitabu vya ziada. Hilo moja. La pili, kama ambavyo umesema naibu katibu mkuu, jana tulimpokea waziri wa elimu ya msingi wa Afrika Kusini. Amekuja na nimefanya naye mazungumzo jana. Amekubali mwaliko wetu kwa sababu yalikuwa maelekezo ya viongozi wakuu wa nchi zetu mbili, rais wetu na rais wa South Africa, kwamba rais wetu wakati ule alipoenda Afrika Kusini alipeleka na dictionary na kuambia sisi tuko tayari tusaidiane kufundisha Kiswahili. Kwa hiyo mwendelezo huo umefika, na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliagiza MOU kama iko tayari, mwalike mwenzako mje hapa tie sahihi ili sasa tuanze kujipanga kwenda kufundisha Kiswahili Afrika ya Kusini. Kwa hiyo amekuja jana, na kama mlimsikia alisema kwa Afrika ya Kusini tayari wanafundisha Mandarin, Kichina. Watu wanauliza mnaanza kufundisha huko kabla hata Kiswahili? Kwa hiyo amesema anafurahi sana kwamba atatoa taarifa kwamba sasa tumesign, na nashukuru sana ametuweka kwenye ratiba, tutasign MOU, hati ya makubaliano ambayo sasa itatupelekea sisi kwenda kuwasaidia wenzetu kufundisha Kiswahili Afrika Kusini. Na tutasign ile siku ya Kiswahili duniani kwenye ukumbi, na nimesikia sasa kwamba makamu wetu wa rais atasimamia, atakuwa ndio mgeni wetu rasmi katika maadhimisho. Tunajivunia sana juhudi hizo zilizofanywa, nimezikuta zimeshafanywa na mtangulizi wangu Ndalichako. Mimi bwana na bahati napanda kwenye mabega makubwa tunang'aa, lakini kazi walishaanza kuifanya. Mjadala huu ulianza mapema, na pengine hati ya makubaliano ingesainiwa mapema isingekuwa ni corona, lakini Mwenyezi Mungu basi kasema basi Mkenda akifika pale ndio tunapiga mkwaju tunasaini. Kwa hiyo nawapongeza sana wote waliohusika katika majadiliano hayo mpaka hapa tulipofika, pamoja na watangulizi wetu na wataalamu wetu. Na tukisaini, yako mambo mawili makubwa ambayo lazima tuyafanye. Moja, sisi wenyewe tutapeleka timu ya wataalamu kuanza kutengeneza mpango kazi, kwa sababu tumegundua kuna hati za makubaliano chungu mzima, watu wakishasaini wanaondoka, imekwisha. Kwa sisi tutapeleka wataalamu, watakaa sasa kutengeneza mpango kazi wa utekelezaji. Hilo moja, hilo mtuachie, halina shida. La pili, tunahitaji walimu wenye ufasaha wa Kiingereza, ufasaha wa Kiswahili na uwezo wa kufundisha. Vitu vitatu.
Kwa hilo nafurahi napomuona Profesa Aldin Mtembe hapa, Profesa Koro, na chuo vyuo vyote vilivyoko hapa. Tutahitaji, hatutakuchukua wewe kwa sababu unajua Kiswahili tu, Kiingereza kinakupa shida kwa sababu utashindwa kwenda kuanzia wale namna ya kufundisha. Lakini sisi tunapoandaa walimu wetu tunawafundisha na Kiingereza. Kwa lazima tutaamua kuchuja. Na pengine sijui tutakaa na management ya wizara kuangalia pengine kufanya retraining kidogo. Kwa sababu hata na element ya diplomasia itabidi iingie mle ndani. Ukienda kwenye nchi hizi tamaduni zao na kuendaje, lakini tuwafundishe. Mpaka sasa hivi tunaona kuna nchi nyingine zimekuwa na bidii zaidi ya kutumia fursa zilizopo kwenye Kiswahili kulikoni hata sisi. Kwa hii ni hatua moja ambayo tutaanza nayo na kuisambaza sehemu zote. Kuandaa walimu wetu humu ndani, lakini kuandaa kwa namna ambayo kwa kweli wanaweza wakafundisha mahali popote. Pengine ikawa ni fursa, kama ni mwalimu wetu tunamchukua tunampeleka kule, anapiga shule, akimaliza anarudi anaendelea kufundisha hapa, inakuwa ni fursa kwake katika maisha. Lakini cha muhimu lazima uwe fasaha kwenye Kiswahili. Sio tena unaenda hujui kutofautisha kati ya R na L, alafu tunakwambia kafundishe Kiswahili kule. Itakuwa ni kizungumkuti. Na vile vile sio kwamba Kiingereza chenyewe cha kwako hakipandi. Waswahili wanasema huwezi kutema yai. Kwa Kiingereza ukielewe vizuri na Kiswahili ukielewe vizuri, basi itakuwa ni fursa ya kwenda kule. Huenda hii mkakati huu tukienda nao utatusaidia vile vile kuongeza ubora wa walimu wanaofundisha Kiswahili humu ndani ya nchi yetu. Kwa mtu yote anataka kusoma Kiswahili sasa hivi Tanzania, hebu angalieni fursa hiyo. Tumeanza na Afrika Kusini. Niliongea na waziri wa elimu wa Zimbabwe, na aliniambia anataka tuje tufanye mazungumzo, tuingie kwenye makubaliano hayo. Kwa huenda fursa zikawa nyingi sana. Kwa hata vijana mnaosoma mashuleni, mnaosikia wanafunzi mko hapa, ukisoma Kiswahili, Kiswahili dili. Kusambaza utamaduni wetu ni sehemu ya kulitangaza taifa letu. Na hao walimu watakapokwenda watatusaidia kwenda mbali. Kwa ndio maana nimefurahi sana. Sasa unaona nilikwambia sitaongea sana, lakini nimejikuta nimeongea sana kwa sababu ni siku ya furaha sana. Nawatakia wote maadhimisho mema sana ya siku ya Kiswahili. Kiswahili kidumu, Kiswahili kitadumu tu, kitadumu kwa sababu Kiswahili ni lugha moja, one of the best. Na ukiongea na watu wengine wanaongea Kiswahili kutoka sehemu nyingine wanakifurahia sana. Tushindwe sisi wenyewe. Asanteni sana.